So vile alikuja kwangu, cause nasikia ako na powers. Aki, yeah. Akiguza masikio yake hivi na aguze mwanaume, you are falling in love from that point. So ako na powers. So to make the matters worse, alikuja kwangu, after kuja kwangu,
Hello guys, this is Raf. Welcome to my YouTube channel. Leo by the way niko na wageni na mmekuwa mkimiss Pastor. Pastor nimekuwa nikiwaambia alikuwa ameenda sijui atatueleza, lakini alikuwa ameenda huko nyumbani na pia mission zake za huko, mnaelewa tu kazi yake yenye anafanya lazima tembee tembee. Na kando yangu hapa niko na Bosco na Riaga, mnajua shida zenye wanapitia. Ndio manake by the way, Riaga alinipigia simu akanieleza shida zenye anapitia, na mimi pia nimeziona. So na pastor hakuwa around, but bahati mzuri pastor aliingia sijui ni jana ama ni juzi. Ndo nikamwambia Riaga kuja tu pastor ashafika, ukuje mueleze shida zenye unapitia tujue vile utasaidika. But before nipe Riaga wakati aweze kuongea, naomba nipe pastor awasalimie.
Dada zangu, ndugu zangu, popote mlipo, narudishia Mwenyezi Mungu shukrani na niwasalimu nyote katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa kuitika amen, mkazidi kubarikiwa sana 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 tena sana. Ni muda sijakuwa katika maeneo haya, sijaweza kuonekana. Nilikuwa nimeenda shughuli ya Mungu. Najua alisema nendeni kote duniani mkaeleze, mkaeneze neno langu huko, ili hao watu nao pia wakaweze kuokoka.
Kweli.
So nimekuwa katika hizo pilika pilika za kueneza na kuongea uzuri wake Mwenyezi Mungu, na ambao waliamini Mungu nadhani wanasikia vizuri, kwa sababu wengine wamefuata neno lake, wako katika neno lake, wamefurahia mambo yake. Ndiposa nimeamua tena kurudi. Vile ulinipigia simu nikiwa mbali, nilirudi karibu siku moja mbili zimepita. So nashukuru sana.
Karibu.
Amen.
Tumekumisi sana.
Asante. Niko sasa, niko kwa wingi kama shida.
Okay.
Unajua shida zikosekana.
Shida ziko. Shida ziko. Ndio maana hata sisi pia tumekuita hapa maana juu ya shida yenye tuko nayo.
Asante.
Sasa Bosco ukoaje?
Mi niko chonjo kabisa.
Uko chonjo? Unaona uko fresh.
Niko fresh, ni wasiwasi tu hapa na pale na hizi issue zetu za vitu zinaendelea ndugu yetu hapa. So tunajaribu tu.
Jaribu.
Mungu ako mbele, sisi tunamfuata.
Okay. Riaga ndugu yangu, pole sana kwa chenye unapitia saizi.
Ina shida bro, lakini umejua hata siwezi eleza ni nini hizi napitia.
Lakini mimi nashukuru Mungu, uliweza kurudisha fahamu zako.
Hata mimi nashukuru cause mimi umejua hata watu ndio walikuwa wananipigia simu wananiambia Riaga umefukuza bibi yako and everything. Riaga pastor akiletwa kwako unanyorosha sijui nini. Mi sijui.
Hata mimi pia nilikuja ukaninyorosha. Ukanitoa. Sijui kama Bosco uliona hiyo kitu. Mimi nilikuja na pastor.
Mi nimekuwa karibu naye hata nimechoka.
Lakini at least umeng'ang'ana na yeye mpaka saa hizi amerudisha fahamu.
Tumeng'ang'ana. Ako sawa, at least yeye anaweza pika ugali akule.
Lakini sasa hebu tueleze, bado kuna shida. Okay, wewe unajua hiyo familia yako kuna shida kubwa. Ukirudi sawa, shida ingine tena inatokea tena huku. Sasa hatujui tutasaidiana aje ndio uweze kurudi kwa hiyo nyumba yako vizuri.
Kwanza mi napenda okay, ningependa kukushukuru kwa kuita pastor vile nilikwambia uniitie pastor at least we have a conversation 1 2 3. Nimeshukuru sana bro. And secondly nimeshukuru sana juu nilikuwa nataka nikuje kwako at least we have a conversation.
Karibu.
Cause nilikuwa nasikia okay, sorry sana. Pole sana kama nilikupiga and everything.
Haina shida hiyo, nilishasahau.
Yeah, so mi kitu napitia pastor, napitia mambo mengi sahi.
Amen.
Yeah, napitia mambo mengi sana like nikianza hata kueleza sahi, sijui hata nitasema nini. Cause there is this girl mwenye sahi amekwamia kwangu. Na huyo msichana anaitwa Diana.
So huyu Diana, Yeah,
Amekwamia kwako. Msichana. Si mama kwako.
Si bibi yangu. Si bibi yangu. So huyu msichana anaitwa Diana. Sijui hata nilitoka naye wapi. Maybe huyu ndiye anaweza eleza place nilitoka na huyo msichana, cause mi the first thing yenye naweza kumbuka niliwapata na huyu jamaa. So vile alikuja kwangu, cause nasikia ako na powers. Yeah. Akiguza masikio yake hivi na aguze mwanaume, you are falling in love from that point. So ako na powers. So to make the matters worse, alikuja kwangu, after kuja kwangu everything start like kila kitu ikaanza kuenda, Yeah, kuenda mess.
Mess.
But kitu ilikuwa inanishangaza, huyu msichana wakati alikuwa kwangu nilikuwa naona nikaa niko na bibi yangu mimi mwenyewe. So kitu ilikuwa inanishangaza, bibi yangu anaweza niekaje nioshe vyombo, bibi yangu anaweza niekaje nifue. So ndio hapo baadaye nilikuja kurealize kumbe alikuwa anachukua sura ya bibi yangu after nimekuwa sawa. Sasa sijui ni nini inaendelea katika hilo nyumba. Cause sahii wananiambia sijui nilisign everything under her name. Na sahii hata nikienda, tunaweza enda, unampata at times unampata na mtu amevaa jacket ya black, hata hujui huyo mtu ametoka wapi, wanakwambia you must marry, like wananilazimisha mimi nimuoe.
Umuoe.
Yeah, nimuoe. Nisipomuoa, all my properties are at mess. Like sahi waliniambia nilisign all my documents, all my properties under her name. Unaona? And then secondly, kitu wananiambia I will never see my wife. My wife. And then walinipatia conditions tatu. Nisipomuoa nitakuwa maskini. Hiyo ni kitu ya kwanza. Nisipomuoa nitakuwa mwenda wazimu. And nisipomuoa sitawahi ona bibi yangu. Yeah, zilikuwa vitu tatu. Yeah, so hiyo ya kukuwa mwenda wazimu, kukuwa maskini na hiyo ya kutoona bibi yangu. And then another thing, kuna day tulienda hapo kwa nyumba. Mimi, another boy anaitwa Collins na my friend hapa. And then tukapata, okay, wako na mkubwa wao, na mkubwa wao anaitwa Queen Mother. Queen Mother. Like yeye ndiye amewasimamia. So huyu Queen Mother alikuwa anataka aoleke na huyu kama husband wake. Na alikuwa amepromise Bosco, huyu anaitwa Bosco, alikuwa amepromise Bosco magari, manyumba yenye za kifahari. Aliambia Bosco atampatia job, atamjengea makampuni, like Bosco atakuwa anaishi tu maisha yake. And then kuna time huyu Queen Mother alipotea na Bosco. Alipotea na Bosco. So kitu inaleta ugomvi, hiyo time alipotea na Bosco, mimi napenda Mungu sana. So tulienda na pastor pale, tukaokoa Bosco. Tukaokoa Bosco. Na ukiona ile maisha yenye Bosco alikuwa anaishi pale, mara sijui ako na mifupa mifupa, anakwambia hii mifupa, anaguza hizi mifupa, ati hii mifupa sijui nikiguza hii hautawahi zaa, nikiguza hii utakuwa mwenda wazimu. Like yeye ndiye alikuwa king hapo. Na sasa vile nilienda hapo nikamuokoa. And the Queen Mother alikuwa na plan kuoana na Bosco in 10 days to come. So hapo alinishikia ugomvi. Yeah, alinishikia ugomvi sana, na every time akiappear kwa nyumba yangu. Every time akiappear kwa nyumba yangu, the first thing anasema anataka his husband back.
Oh.
Yeah, the Queen Mother anasemanga anataka his husband back. Sasa sijui kama Bosco anaweza kukuelezea zingine maybe yenye aliona huko akiwa kwa hizo materitory.
Na hebu kidogo. Umesema huyu msichana alikuwa Bosco. Ama before akuje kwako?
Ati nani huyo? Queen Mother. Queen Mother ama Diana?
Diana.
Okay, Diana, the first place nilimuona wakiwa na Bosco.
Yes.
Na okay, oh, Bosco alikuwa ananiambia Diana ilikuja kwa life yetu, kuna huyu bibi yangu. Na huyu bibi yangu ako na sister yake anaitwa Felistas.
Yes.
Sijui kama unakumbuka ukienda kuwaombea.
Yeah.
Huo, yeah, huyo mtoto Oh, huyo mtoto wao.
Namkumbuka vizuri sana.
So mtoto wao ako na bwana. Bwana Felistas ako na bwana. Na huyu Diana alikuwa side chick wa bwana wa Felistas. Alikuwa side chick ya bwana wa Felistas. So immediately mi nilienda hapo kusaidia Bosco kusolve. Alikuwa ananiambia kuna issues niende ni solve. Huyo msichana akanishikia masikio hivi akaniguza, na hivyo ndo nilienda na yeye kwangu.
So hivyo ndio alikuja kwa maisha yetu.
Na Queen Diana sasa ndio
Ni Queen Mother.
Queen Mother, I mean.
Eh,
Sasa uko nayo mahusiano kwa sasa?
sina uhusiano naye kabisa. Like hata kitu tunajaribu kufanya sahii ni kutoroka.
Kutoroka.
Juu ana threat huyu sana, ati kama nisipomuoa huyu pia ataona shida. Nisema juu mi siwezi oana na some demon stuff.
Unajua kitu ambacho ningetaka niwaelezee. Unaona vile mkono wa Mungu ni mrefu kwa watu wake, hata ujifiche wapi anakuona. Hata vile tuko hapa hivi anakuona. So the other side pia huyo Queen Mother huyo pia ako nao uwezo kwa njia zake za huko za baharini za kigiza giza, anakuona.
Queen Mother.
Hakuna vile utamtoroka, hata uende wapi atakuwa na wewe, hata ufanye nini atakuwa na wewe. Hakuna vile utamtoroka, kwa sababu mmekaa naye, mmesemezana, mmeelewana. Hakuna vile utakavyomtoroka, ila tu kwa kitu kimoja, kumrudia Mwenyezi Mungu. Kumrudia Mungu hapo sasa ni kama maji na mafuta. Hakuna vile uhusiano wa nuru na giza zitaenda pamoja. Wakati unarudi kwake Mungu utamshinda yeye, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Na hata yeye Mungu ndiye alimuumba. Na hakuna vile mtoto ambaye umezaa atakushinda ama mtu mwingine aseme huyu mtoto nilimjua kitambo sana kuliko hata mzazi wake. Hiyo haiwezekani. Sasa kitu ambacho ningetaka nyinyi kurejea kwake Mwenyezi Mungu, na Mungu huwa atatenda mambo yake, na wale ambao wako chini yake ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Tasoma kitabu cha tusome ya Isaya ndio sita Isaya, Proverbs, Methali 18 chapter 18 verse 7 inasema hivi: The name of the Lord is stronger tower, the righteous runs into it and is safe. Wenye haki hukimbilia huo mwamba ulio salama, na wanakuwa katika hali ambayo inatakikana, hali ya usalama. Sasa mimi ningejaribu tu, ningetaka tu kuambia kwamba mkimbilie kwake huo mwamba ambao hautingisiki. Utakapoenda pale, kama hiyo masikio anaguza, alafu unajisikia kama wewe mwanaume akiguza, unaona sasa ni yeye. Ukiguza kuna ile hali ambapo pale aliombewa, ukiguza unafunika mwanaume macho na ataona wewe ni kitu ambacho anataka maishani mwako. Lakini wakati ukimbilia kwa hiyo pila, mwamba huo, tawa hiyo, wakati utaenda utaona mwenyewe anatoka. Ukisonga karibu anasema hapa hapana. Atakimbia mwenyewe, atatoroka, kwa sababu amejua ni moto ambao ni hatari sana wa kumwangamiza umeenda katika mahali pale. Na umefanya vizuri sana kwa kutaka kuniita ili tukaweze kusemezana. Tukaweze kusemezana. Umefanya vizuri sana.
Umejua Pastor, jana nilienda hapo na mamangu.
Amen.
So vile nilienda na mama, okay, kuna mtu wa kwanza tulienda na yeye na alikuja na holy water kwa nyumba.
Amen.
So kukuja na holy water kwa nyumba, sijui kama hao watu walisikia huyo kina Diana na the so called the other boy, sijui jina yake, sijui kama walisikia hiyo nguvu. So sisi vile tulifika kwa nyumba tukawakosa completely. But nyumba tulipata imepangwa na hatukupata mtu. The following day tukirudi tunawapata hapo ndani na nilifunga nyumba. Sasa sijui ni wanapata kufuli key zangu wapi ama nini, but hata sahii na I'm sure ukienda hapo ndani utawapata. And then another thing, jana nilienda na mamangu. So mamangu kuona, mamangu huwa ananilaumu ati nasumbua bibi yangu sana. Unaona? So vile nilienda na mamangu, mamangu akaanza kukemea huyu msichana. Alikuwa anamkemea na alikuwa hamtaki. Na vile huyu msichana alimshikia tu masikio hivi, akamguza, mamangu akaanza kuona huyu ndio msichana ananifaa. Na alikuwa ananiambia nisipooa msichana, mimi si mtoto wake tena. Nijikate kukuwa mtoto wake nisipooa huyo msichana. Like sijui ni nini iliconfuse mamangu.
Akaanza kuniambia kulaumu bibi yangu, ati bibi yangu ako na shida mingi, bibi yangu mara Doreen leo, Doreen kesho. Sasa alikuwa anaona huyu msichana, alikuwa ananiambia huyu msichana ndio kila kitu, ye kitu anataka huyu msichana akuwe mtoto wake, akuwe bibi ya mtoto wake, of which ni mimi. Mimi tulikuwa na brother yangu hapo na mamangu, and then all of a sudden mamangu akatugeuka vile huyu msichana alishika tu masikio yake.
That spirit. So unaona mtumishi wa Mungu ulisema uliingia alafu ikapotea. Hasa ako na hizo nguvu za kutoonekana, anaweza enda mahali popote, kufaa chochote. Yeye amekuja kwa familia yenu kuwamaliza kabisa. Na hebu nikuulize, mke wako yuko wapi kwa sasa?
Mke wangu ako hospitalini.
Hospitalini. Alienda huko lini?
Alienda, ilikuwa some 3 days ago.
Juzi. 3 days ago.
2 days.
2 days.
2 days ago.
Na anagonjeka nini?
Kitu anagonjeka, tulipata kama ana damu kwa mwili. Like vile, okay, tulienda maombi.
Yes.
Tulikuwa, kina Bosco walikuja maombi. So vile maombi walikuwa wanaomba in the process, then kuna mtu sijui anaitwa the man in black. Hajaionekana sura, anavaa tu jacket ya black.
Oh.
So vile walikuwa wanaomba, huyo mtu akaappear on the scene. Vile aliappear on the scene, akashika Diana na akashika mke wangu, wakapotea, wakaacha watu wakiomba, walipotea tu hivyo.
Yes.
So kuanza kumtafuta, tukampata akiwa alikuwa kwa bush, si ndio? Kwa bush. So yeah, alikuwa kwa bush.
Mke wako.
So tukamrush hosi, kupeleka huko, tukaambiwa damu ni kama imeisha, kuna kitu ni kama ilikuwa inakunywa damu yake.
So kwa sasa hivi unapenda Diana ama mke wako huyu?
Mimi napenda mke wangu, Pastor.
Sasa usiposimama imara, mke wako anaenda kupoteza maisha, unaenda kumpoteza mkeo. Simama imara, ukatae hizo nguvu za waganga, za majini hizo, kwa sababu lengo lake kuwa pale, huyu Diana amemweka huko for the time being, ashughulike, akuweke mahali ambapo anataka, na akuchukue akupeleke penye anataka, upikwe, wabadilishe hisia zako na akili zako, kila kitu chako kibadilishe, halafu rudi kule mkeo. Hakuna ugonjwa utapatikana mpaka utasema pesa zimeenda. Atarudi, either arudi akae kidogo, aage, usishughulike na jambo lolote, ama aende akienda akienda kabisa, ama apotee kabisa. Vile nimekuambia mwanzo, penda neno la Mungu na Mungu atakuongoza, eh? Kwa sababu ukiona kitabu cha Zaburi hiyo hiyo nimesoma, 18, sasa ilikuwa Zaburi, Methali, saa hizi Zaburi 18 mstari wa 32 unasema hivi: It is God who guides me with strength and makes my way perfect. Guides me, guides you. Anatuongoza sisi wote na nguvu. Sasa wacha akuongoze wewe, aongoze huyu, atakupatia mwelekeo wa kwenda. Vile sasa tumekaa hapa hivi, una uwezo na wa mamlaka wa kusema sitaki, sitaki hiki, nataka kile. Vile Zaburi inasema 18:21, 21 hapa inasema kwamba ulimi wetu una nguvu. Una nguvu na una nguvu wa kulaani na kubariki. Na sasa hiyo tunapata matunda katika huo ulimi. Sasa wewe matunda yake ya Diana unasema iko katika hali ya kulaani, ya kutaka mambo mabaya mabaya. Na unaona sasa vile anaanza kufaulu mambo mabaya mabaya. Anataka mambo mabaya mabaya. Amepeleka mke wako ambao unapenda, wakuwa wanamjua, mnaelewana, amempeleka huko. Hayo mabaya anaijua na anayapenda sana hayo mabaya. Lakini wewe ulimi wako, yani ananena hivi, na ulimi wako wacha unene baraka, unene Mungu nisaidie, una nguvu na mamlaka, ondoa huyu mwanamke, na unamtaja kwa jina. Unamtaja kwa jina. Vile alisema kwamba alituita kwa majina yetu. Hiyo ni Isaya 43, mstari wa kwanza hapo. Alituita kwa majina na sisi tuko wake. Sasa wewe wakati unatembea unasema Mungu niondolee huyu mwanamke wako mjinga, anaitwa nani? Umesema nani?
Diana.
Diana.
Diana. Unaambia Mungu niondolee kisirani Diana akaweze kushindwa na aende. Ulimi huu una nguvu sana. Na uregeshe mke wangu nayempenda, ambaye wewe unajua, ambao ulisema nitaacha wazazi wangu, aache wazazi wangu, tuje pamoja na tuwe kitu kimoja hivi, tutakuwa kimoja, hatutakuwa tena viwili. Viwili ni vile ziko kando, ukiwa kwenu, akiwa kwao, nyinyi ni watu wawili. Lakini mkishakuwa, na lazima mkishakuwa hivyo, kuna kitu katikati, msukosuko sasa kama huu uko. Na inasababisha umuone yeye si mke wako, inasababisha watu wengine, hata si wewe peke yako, na kuna wengi wengineo. Mtu wa katikati anakuja, au mtu fulani anatumika akuje aharibu ndoa ya mahusiano kati wewe na mke wako. Anaharibu mahusiano, ukamfukuze mke wako, uone yeye si kitu, anafukuza, anakuja tu kidogo, mnacheka cheka. Sasa wewe hajakuja kujenga, anataka atawale hapo, akae ndani ya hiyo boma, akae, na mwishowe atakuacha ukiwa hohehahe. Umesema ushaweka alama signature kwamba kila kitu Diana ndiye ako nacho. Omba Mungu abadilishe, arudishe hiki kitu. Usani ya kwamba huyu mke wako akae na kila kitu chako, kwa sababu yeye ni ubavu wako. Mungu amekubariki na yeye, amekupa yeye. Huyu aliyeingilia katikati ni mtu ambaye ni kama mwizi wa kuiba, kuharibu na kuua. Ndio dhambi ilivyo, inakuja kuiba, kuharibu na kuua. Umkemee, umkatae. Na ningependa sana ufanyiwe maombi at deliverance katika maisha yako. Kama sio hivyo, hakuna kitu ambacho kitaendelea. Na hayo maombi sitaki hata tuyafanyia, kwa sababu si mambo inafanyika kwa nyumba yenu.
Kwa huyu.
Rafiki yako, hasa hii nyumba ni yenu, ni rafiki yako huwa mnasaidiana kwa mambo moja ama mbili. Sasa wakati inafanyika kwa nyumba yako, lazima ifanyiwe huko maombi. Kwa nyumba.
Lakini pastor, mimi naogopa kwenda huko.
Hata mimi mwenyewe sitaki kuingia hata kidogo.
Sikia.
Juu Queen Mother ananitaka na kona harusi in 10 days.
Mnaogopa.
Mimi siwezi enda. Labda
Mnaogopa, si ndio?
Saa hii hata si 10 days, ni 7 days.
wewe, labda uende. So in 7 days.
Yes. Mnaogopa, si ndio?
Mimi naogopa ya ukweli.
Wewe unaogopa.
Hata mimi naogopa.
Sasa nyinyi wawili mnaogopa. Sikiza. Si bado.
Hili ya unaenda.
Hey.
Sasa hamtaenda kwa nyumba juu ya
Unajua, mimi nafaa kutoka huku bana haraka haraka manze.
Isaya.
Huyu
kumaanisha ni kama penye mnaenda ako na nyinyi.
mimi ndio hapana, mimi ndio natoroka
Wewe ndo.
Haya.
ndio unajua Queen Mother akiniona ataanza tena sijui anza kuniambia 7 days.
Sikiza. Isaiah 43:5 inasema, fear not, for I am with you. Fear not, for I am with you. Usiogope, mimi ni pamoja na wewe. Chochote unachokifanya Mungu anakielewa. Lolote unalolifanya yeye analielewa. Anajua vizuri sana wewe ni mtoto wake. Ndiposa mwanzo amesema ya kwamba nilikuita na nikakuwekea muhuri, hakuna kitu ambacho kitakutisha wewe. Umekimbilia mahali salama, usiogope maishani mwako. Na kimeandikwa mara 360 hilo neno katika Biblia kwamba usiogope, which means that kila siku, kila mara, kila wakati tusiogope jambo lolote. Kakangu, usiogope, yeye ako pamoja na wewe. I am 15. I am the Lord, your Holy One, the creator of Israel, your King. Yeye Israel, unajua ilikuwa inatunyanyasa vile Diana anatunyanyasa. Sasa anasema yeye alitumba na tata, aliumba Diana huyo, aliumba shida zote, nguvu zote na giza, yeye anajua ziko, lakini anasema usiogope, usiogope kwa vyovyote vile. Lolote linapokuja mbele yako ataliondoa. Kila kitu kinachokuwa mbele yako atakiondoa. Na kama huyu mwanamke anaingilia kati, ameleta visirani, amekuja kwa kuharibu, yeye ni mwepesi, ataondoa kila kitu. Usiogope. Kaa ukijua uko upande wake. Akasema mkiwa upande wangu, nani atakuwa dhidi ya nyinyi? Hakuna, ni yeye pekee Mungu. Sasa weka tumaini wake Mwenyezi Mungu, ujue ya kwamba umefika katika mwamba ulio salama. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni kile chochote mtakacho nami nitawapatia. Mnanisikia vizuri sana? Hiyo ni kitabu cha Yohana 14 mstari mdogo wa 7. John 14:7 inasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni chochote mkitakacho na Bwana atawapatia. So kaa ndani ya maombi, zama ndani ya maombi, lolote ulifanyalo zama kabisa kabisa. Uambie Mungu, leo nimekuja, nataka hiki na hiki kitendeke. Akasema katika Yeremia, niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha. Mwite, umwambie Bwana, niko hapa, nataka unionyeshe njia nzuri ya kukaa na mke wangu na familia yangu na watoto wangu na chochote kile ambacho ninakifanya. Atakuonyesha njia nzuri. So siwe na shaka, kwa sababu yeye ni mwaminifu, anatenda miujiza ambayo mwanadamu hawezi. Sasa chenye ningekuwaomba tu kwa unyenyekevu, hapa umefanya vizuri kuniita, lakini maombi ni kwa nyumba, kwa sababu kona zote ameweka mitego yake, ameweka mitego yake. Ako na satellite ambayo hata anajua tuko hapa hivi, tunaongea juu yake. Mahali aliko hata ameanza, mwili wake umeshika moto, mahali yuko umeshika moto. Anajua kwamba damu ya Yesu iliyomwagika msalabani yaweza kumtoa mahali aliko. So ukae ukijua usipomrudia Mwenyezi Mungu, hizo vitu tatu alikuhesabia, hautaona mke wako, umasikini, na kingine
Nitakuwa mwenda wazimu.
wazimu. Hivyo tubadilishe. Wewe nao badilisha. Wakati anasema utakuwa wendazimu, unaambia Mwenyezi Mungu nipe afya. Wakati unasema nipe, utakuwa maskini, badilisha, ambia Mwenyezi Mungu wacha niwe tajiri. Niandike hata watu. Niwe tajiri kabisa. Wakati anasema kwamba hautaona mke wako, ambia Mungu sasa huyo mke nataka aonekane dunia nzima, akuje nifunge pingu ya maisha na yeye, watu waone na tubarikiwe. Wakati anasema hii, we unakataa katika jina la Yesu Kristo. Huyo ni kama mchawi, ni kama mtu hakutakii. Wakati anasema kitu ambacho kiko against the law or the word of God, na unairebuke, nasema hapana, hii hapana. Kwa sababu Mungu hawezi. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda na huwa anatutakia mambo mazuri, lakini shetani hatupendi, anatutakia mambo mabaya. Uwe wendazimu, akunyang'anye umaskini, usione mke wako, ukae tu hivyo. Na Mungu alileta, alisema endeni kote duniani mkazaane. Sio nendeni na kuzaa. Mimi na wewe hatuwezi kubarikiwa mtoto, lazima niwe na kitu cha kike na kiume, Mungu aunganishe pamoja ndio tukazaane kote ulimwenguni. So ukatae hizo nguvu katika jina la Yesu Kristo, na ukubali Mwenyezi Mungu kama mwokozi wa maisha yako, utembee katika utakatifu wako, ufanye kazi ukijua kwamba huyu ndiye Mungu anayenilinda, Mungu naye muamini katika kila jambo, na utaona utukufu wake ukikuzingira wewe na nyumba yako. Hata mahali ataendea huyu Diana hautamuona kamwe. Na ukiwa kwa kila wakati kwa nyumba unasema na nguvu za Diana, umuite kwa jina lake, uone kenye Mungu atakutendea. Ita mkeo kwa jina lake, unaambia Mungu, regesha mke wangu, anaitwa nani?
Dori.
Doreen. Doreen. Saa zingine kulisahau anasema Mungu wangu ulinipa Doreen na mimi ni Riaga, nipe Doreen, regesha Doreen kwa hii nyumba, aendelee na shughuli zake kama mke wangu, roho yangu ipate kutulia, niwe nafasi nzuri kupate kutulia, na ukanipe nguvu ya kumpenda zaidi na zaidi, ukanipe mamlaka ya kujua kumtunza, ukanipe uwezo wa kumlinda kama mke wangu. Hii vitu vingine yote Diana nini naikemea katika jina la Yesu, naichoma na moto wake Yesu, ikaweze kutoka, ikaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Utaona utukufu wa Mwenyezi Mungu ukiwa ndani ya nyumba yako, utaona baraka za Mwenyezi Mungu zikiwa ndani ya nyumba yako, neema ya Mwenyezi Mungu ikiwa ndani ya nyumba yako, na anaenda kufanya mambo ya ajabu katika maisha yako. Anaenda kukubariki mara double double alivyofanyia Ayubu. Alimbariki zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Na we anaenda kukubariki zaidi na zaidi kwa upendo, amani, utulivu. Yaani wakati ukikaa kwa nyumba unaona moyo wako umetulia sasa. Umetulia. Ni kama karatasi iliyokuwa inaaka, alafu unachukua maji baridi yale ya barafu unaimwagia, itapoa kabisa kabisa kabisa. Hilo ndio jambo naweza kushauri. Mwenyezi Mungu aingilie kati, umrudie, umgeukie, uende upande wake, na hayo yote wasiwasi uweke kando.
Alisema usiogope, ako pamoja na mimi na wewe. Ukiogopa itakuwa unapatia ile nafasi ya kuingia. Uoga. Biblia inasema kwamba uoga ni dhambi. Ukiogopa tayari umetenda dhambi. Usiogope, Mungu yupo pamoja nawe na atakuonekania, atakufanyia mambo makubwa. So ningependa ushike mkono tuombe hapa na tutaenda kwake. Wewe nakuomba, naomba tu kwa minajili yako hapa hivi, lakini maombi ya kuharibu hizo nguvu za giza. Kuna vitu ziko pale kwa nyumba mpaka hiyo power imezigia hata kwa ukuta, hiyo power iko. Sasa natakana maombi huko kwako, tumalize hiyo power. Diana ashindwe na kazi yako, mke wako afanye nini? Apate kurudi, muwe na amani kama hapo awali. Naweza leta mkono tukaweze kuomba. Kwa uwezo wako na nguvu zako Mungu wangu, wewe ni Mungu aishie, Bwana mabwana. Hakuna Mungu mwingine aliye mwaminifu katika kila hali na maisha yetu kama wewe Mungu Baba. Na imani ya kutosha kwamba huyu ndugu yangu Riaga, Mungu Baba, unaenda kumtendea mambo ya ajabu Mungu Baba. Mshukishie ufahamu katika jina la Mwana Yesu Kristo. Umtendee mambo ya ajabu katika jina la Mwana Yesu Kristo. Ona ibilisi ambaye mlimleta amekuja kwake Diana, ameweza kumfunika na damu yako mpaka akabadilisha kila kitu ambacho mke wako anataka akirithi, Bwana mabwana. Na kemea huyo ibilisi na kazi yake akaweze kushindwa. Ukampe nguvu na ufahamu wa kuelewa libaya na lizuri Mungu Baba. Ukaweza kumnyoshea mkono Bwana. Tawala maisha yake, tawala kufikiria kwake, tawala kuwaza kwake. Mwizi huyo alikuja kuharibu, kuua Mungu Baba, lakini mimi nakemea kwamba hatawezekana katika jina la Yesu Kristo. Alisema kwamba ndugu yangu huyo atakuwa maskini, nami nakataa, namrudishia utajiri katika jina la Yesu Kristo. Alisema kwamba atakuwa wazimu Mungu Baba, nami Mungu Baba nakataa, narudisha hali yake ya kawaida uliyomzaa nayo katika jina la Yesu Kristo. Alisema Mungu Baba hataona mke wake, na anataka Mungu Baba aone mke wake, wafanye harusi, wafunge ndoa, na kila mmoja ajue kwamba huyu ni mke wa Riaga Bwana. Nami najua utatenda hayo, ni katika jina la Yesu Kristo kuamini.
Amen.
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 Mungu ni mwema, na wacha afunike na damu yake mwana Yesu Kristo, iwalinde, iwatetee kwa imani moja, na imani ya kwamba vile tumeamini anatenda maajabu na ameanza kuanzia sasa.
Asante Pastor.
Asante na mbarikiwe.
Sawa.
Amen.
Sasa Riaga, vile mmeambiwa na Pastor, naomba tusiogope. Bosco, tusiogope. Twendeni tu tuelewane. Twendeni tu tuombe kwa hiyo nyumba and things zitakuwa sawa. Riaga, si tumekubaliana?
Yeah.
Me, I think after hii maombi, mi Riaga after hii maombi mi sitakuwa tena.
Bosco. Hapana.
Eh?
Hapana, wewe usiogope.
Usiogope.
Sikiza tu, Riaga amekubali.
Usiogope.
Twende tu tuandamane, twende tu kwa nyumba ya Riaga aombewe, then tutaona things zitakuwa sawa. Si ndio?
Sawa.
Kwa imani.
Si ndio?
Amen.
Sawa.
Asante.